Bwana,
Nani kama wewe?
Wa uwezo kama wewe Bwana, Tunasema hakuna
Nani kama wewe? Kama wewe.
E Bwana,
Bwana wa mabwana,
tunasema
kama wewe.
Tunasema Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
Hakuna.
Bwana,
Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana, Bwana,
Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
unastahili, Unastahili.
Bwana wa mabwana,
Nani kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Nani kama wewe?
Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana, Nani kama wewe?
Bwana wa mabwana,
Unastahili, Unastahili,
hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
unastahili, Unastahili.
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
hakuna kama wewe.
Wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana,
Bwana wa majeshi,
hakuna kama wewe.
Bwana wa mabwana,
Wa mabwana,
Ye ni nani kama wewe Bwana?
Ni nani kama wewe?
Wa uwezo kama wewe Bwana?
Ni nani kama wewe?
Tegemeo kama wewe Bwana?
Ni nani kama wewe?
Kimbilio kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Tegemeo kama wewe Bwana?
Ni nani kama wewe?
Bwana,
Hakuna kama wewe.
Bwana,
Bwana wa mabwana,
Bwana wa majeshi,
hakuna kama wewe.
Bwana,
Bwana wa mabwana,
nani kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Wewe
Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
tunakuabudu, Tunakuabudu,
Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
tunakuabudu, Tunakuabudu.
Bwana wa mabwana,
Nani kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Nani kama wewe?
Bwana wa mabwana,
Nani kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Nani kama wewe?
Bwana wa mabwana,
Nani kama wewe?
Hakuna kama wewe.
Nani kama wewe?
Bwana wa mabwana,
Nani kama wewe?
hakuna kama wewe.
Nani kama wewe?
Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe.
Kama wewe.
Bwana wa mabwana,
Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana.
Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana,
Sekitiri bazai, tupe amani Bwana, tupe amani Bwana wa majeshi. Umejawa na neema, umejawa na nguvu. Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana.
Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana,
Sikitiri bazai, ribaseke, ribosuntarabazeke, leketere mazina, riboshandarabazeke.
Mbele zako Bwana wa mabwana,
Songea mbele zako
tunasongea
Bwana wa mabwana, asongea mbele zako Bwana wa mabwana, asongea mbele zako Bwana wa mabwana, asongea mbele zako Bwana wa mabwana.
Baba, twasongea mbele zako Bwana wa mabwana, twasongea mbele zako Bwana wa mabwana,
Nitasongea mbele zako Bwana wa mabwana, tasongea mbele zako
Shekiti mie mbazi bande rimbo sake kantari bosopete sakandere na teria ningote riposika makate.
Bwana wa mabwana.
Twasongea mbele zako Baba, Bwana wa mabwana, twasongea mbele zako Bwana wa mabwana,
Tasongea mbele zako Bwana wa mabwana, tasongea mbele zako Bwana wa mabwana.
twasongea oh, Unafanya mambo ambayo
Mwanadamu hawezi kufanya,
oh, unatoa ishara ambazo
mwanadamu hawezi kutoa.
Baba, unafanya mambo ambayo
mwanadamu hawezi kufanya.
Baba, haufananishwi
na kitu kingine.
Ewe Bwana,
haufananishwi na kitu kingine.
Ewe Roho,
haufananishwi na kitu kingine.
Wewe mkombozi,
haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa ishara ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa ishara ambazo mwanadamu hawezi kutoa.
Ewe Baba,
haufananishwi na kitu kingine.
E Bwana,
haufananishwi na kitu kingine.
Ewe Bwana,
haufananishwi na kitu kingine.
Ewe Roho,
haufananishwi na kitu kingine.
Ewe Baba,
haufananishwi na kitu kingine.
Tukiwa tumesimama, naomba tu tufunguliwe Biblia. Usikae tu. Deuteronomy 28 kuanzia verse number 15. Kuna kitu nimesikia tuombee leo. Deuteronomy 28 from verse number 15. Haraka haraka please. Ukiwa na Bible yako ama screen utuweke. Nimesikia hiyo kitu ya amani inahitajika sana. Kuna jambo inafanyika katika ulimwengu wa rohoni. Juzi tuliambiwa ya kwamba tutamani kuwa sensa zetu zikosa. Una sensi mambo haraka sana. Hebu anza verse number 15 kuendelea.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako.
Lakini Kuna kitu nataka kwanza tujue hapa. Ile Isaia 26 verse 4 ilisema watu wale watamtumainia ama wamuhimidi Bwana watapewa ulinzi na uongezwe nini? Uongezwe amani. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati tutakosa kumhimidi Bwana na kufuata njia zake, Na ndio ninataka tusomee huyo Deuteronomy 50, 28 from verse number 15. Ndio nasikia inaanza inasema lakini, lakini. Kwa hivyo ujue hii amani tunaomba ni lazima iwe na lakini. Praise the name of the Lord. Si ya watu wote. Na hapa ndio Mungu sasa anaveva watu wake. Tunasikiaga Mungu anasikiaga maombi yote, lakini kuna mahali anatengenezea viva, anawekanga viva. Kuna wakati alisema chakula ya watoto usirushie nini? Usirushie umbwa. Kwa hivyo watu wanaweza barikiwa lakini wanyimwe amani. Hiyo ni package Mungu anakuanga amefichia watoto wake. Praise the name of the Lord. Hebu sikia Deuteronomy 28 from verse number 15 na usome haraka twende.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yako yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Na laana, unajua laana ni nini? Laana ni kukosa nini? Mungu akiondoa amani, vitu zile zote ulikuwa nazo zinakaanga laana. Kwa maana amani ni baraka, lakini laana ni mahali hakuna nini? Na ndio nasikia wanaambiwa muangalie, mtakapokosa kuniangalia na kunisikiliza. Mungu anawekaga mambo yake wazi. Bwana asifiwe. Akumwaga kuthikiriria na kuigua. Praise the name of the Lord. Hizi laana zote zitakuja. Kwa hivyo Mungu atawapea vitu, lakini ataondoa nini?
Amani.
Amani. Hiyo ndio nataka ushike sana. Utasoma lakini ataondoa amani. Utafanya biashara lakini ataondoa amani kwa pesa zako. Utakuwa na watoto, utakuwa na everything, but kuna kitu atafanya nini? Ataondoa. Na hiyo inakuanga shida. Endelea.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingie.
Spirit of God, fall fresh on us. We need your
Navyo vitakufukuza hata uangamie. 23. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, na itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako. Utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba. Nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za dunia. Na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani.
Spirit of God, fall fresh on